Yes, hii ni Dossantos TV na kama unavyojua wanasemaga siku zote adui yako mwombe njaa, ndicho ambacho kimetokea kwa semaji la Simba Sports Club Ahmed Ally baada ya kupata taarifa kuwa klabu ya Young Africans imeweza kuondoshwa kwenye hatua robo finali kwa mikwaju ya penalty, na yeye akionekana akishangilia akiwa katika uwanja ambao mchezo wa Simba unaendelea, akishangilia kile ambacho amekisikia au kupata hiyo taarifa, akifurahi kwamba wapinzani wake ama watani wake wameweza kuondoshwa. Ukumbuke kwamba Simba wao nao bado hawajajua nini ambacho kinatokea, lakini wanasema kama hujakula kwangu mimi nitakula kwako. Kwa hiyo vyovyote vile utavyofanya itatokea tu, na siku ya kufa haiwezi kukimbilika. Ndicho ambacho Ahmed Ally yeye amekwenda kukifanya moja kwa moja kuonesha utani ule akiwatania watani zake klabu ya Young Africans. Lakini kubwa zaidi ni baada ya shuti la Stephane Aziz Ki, mwamuzi ama chumba cha waamuzi kuhusiana na masuala zima ya VAR kukataa lile goli na kuashiria kwamba si goli au mpira au kuingia wote. Lakini mjadala umekuwa mkubwa kwenye mitandao ya kijamii, watu wengi wakisema kwamba hapana, ile chuma ilikuwa ni halali kabisa na chuma imeingia, lakini waamuzi wao wamedai kwamba ule mpira au kuingia wote, kwa mantikio VAR imekataa lile goli. Lakini yote kwa yote basi tuombee heri tu, kwa sababu tuwapongeze pia Young Africans kwa kile ambacho wamekifanya mpaka kufika hapo. Si jambo dogo, ni jambo kubwa sana. Hii ni Dossantos TV, kwenye giza kunamwangapia.